Okay.
Tusomee mstari wa 5.
Read for us Jeremiah 17:5.
Hiyo Yeremia 17:5.
Jeremiah 17:5.
Bwana asema hivi: amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi. Wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda.
Thus saith the Lord, cursed be the man that trusteth in man, and maketh flesh his arm, and whose heart departeth from the Lord. For he shall be like the heath in the desert, and shall not see the good, shall not see when good cometh, but shall inhabit the parched places in the wilderness, in a salt land and not inhabited. Blessed is the man that trusteth in the Lord, and whose hope the Lord is. For he shall be as a tree planted by the waters, and that spreadeth out her roots by the river, and shall not see when heat cometh, but her leaf shall be green, and shall not be careful in the year of drought, neither shall cease from yielding fruit.
Anayemtegemea mwanadamu na kumfanya kuwa kinga amelaniwa, ambaye moyoni mwake amemwacha Bwana.
One trusting on a human being and depending on him is cursed, in whose heart has forsaken the Lord.
Anajua ndugu yuko wapi na yuko wapi.
He knows there's a brother somewhere to help me.
Najua wa ndugu yuko Likoni, najua mwingine yuko Malindi, najua mwingine yuko Dabaso, na huko kuna mama mwingine.
He knows brethren in Likoni, one is in Malindi, one is in Dabaso, and there's another mother this side.
Fahamu zake anajua tu kuna ndugu ambaye ana kitu cha kufaa ni wapi, ndio mawazo yake tu, hana tumaini na Mungu.
He only has the network to brethren, not God.
Anasema umelaniwa, utakuwa fukara kila siku, maana moyoni humtumaini Mungu.
God says you're cursed. You'll be bankrupt all the days because in your heart you don't trust in him, God.
Haleluya!
Hallelujah.
Utamuona mara ameenda huko, mara anaenda kutembea huko, na mara anaenda kutembea huko.
You'll see him going this side. Then he goes to visit this side. Then at times he goes this side.
Hana tumaini kwa Mungu.
He doesn't trust in God.
Utazuia baraka nyingi.
You'll hinder so many blessings.
Hata Mungu anakuwazia akufanyie mlango.
In fact, God is thinking to make a door for you.
Yeye anasema dunia na vyote vilivyomo ni mali yake, na wote wakao ndani ya dunia ni wake.
He says the world and everything is his property. And all abiding in the world are his.
Anaweza kuamuru hata muhindi akupe kitu, hata tajiri gani akupe kitu.
He can command even an Indian to give you something. Any kind of person to give you something.
Mtumaini yeye Mungu aliye juu, muwekee yeye tegemeo.
You trust in him, God above in heaven. Set your hope in him.
Ndio anasema amebarikiwa yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake.
That's why he says, blessed is one who depends on God. Who depends on God?
Haleluya!
Hallelujah.
Huyo mtu atabarikiwa.
Such a person will be blessed.
Amen.
Amen.
Ndio muwe humu watu wanaomtumainia Bwana Mungu wa baba missionary na mama mwanzilishi,
That's why be here people who trust in God of the founder father and founder mother.
si wanadamu.
Not human beings.
Amen.
Amen.